Kwa sababu wao wamesemeje, tutaichukua ubingwa mara 10 mfululizo, si umeelewa? Na tutawafunga back to back mara 10. Wametufunga mara 6. Si umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo sasa kuna vitu inabidi sisi tuvifanyie kazi kama wana Simba.
Sasa.
Tukiendelea kufumbia macho tutazidi kuharibikiwa zaidi. Sindano inawezekana ikawa ni chungu sana, lakini sindano mwisho wa siku inakuponyesha.
Inakuponyesha.
Kuna mtu anapenda kutumia vidonge, vidonge vinachukua mzunguko mrefu, sindano ni pap pap, ushapona.
Lakini
Sio ndio mpaka hapo?
Ndio.
Kwa hiyo bana, sisi sasa hivi tunahitaji tupate sindano ya haraka ili tuweze kupona haraka.
ili mpone,
Kwa sababu haya mambo tunapambania timu, tunatumia nguvu kubwa. Kwa nini mambo yanajirejea yale yale?
Mchungaji, unataka kitu gani kifanyike ndani ya Simba?
Kwa tunakoelekea sasa hivi tuweze kusema, lakini tunakoelekea tunatakiwa tufanye marekebisho makubwa sana.
Kama yapi?
Ni marekebisho hasa kwenye timu yetu. Si umeelewa? Timu yetu na viongozi wafanye marekebisho makubwa ambayo atatutoa hapa tulipo tuende katika hatua nyingine.
Marekebisho unayozungumzia hapa mchungaji ni kama kusajili ama mnataka kubadilisha muundo mzima wa uongozi?
Vyote hivi vinawezekana. Vyote hivi vinawezekana. Mfano, Inaweza, usikilize kueleze.
Na uongozi tena.
Sikilize hiyo sehemu ya inabidi uwe na makini sana.
Ya muhimu hiyo.
Unajua juzi mimi nimeangalia kitu kikubwa sana, alafu watu wote watakuwa labda wanaona tofauti. Nimeangalia aina ya viongozi ambao waliingia pale KMC. Sikiliza kwa makini hiyo.
Mechi ya Yanga.
Hiyo inahitaji utulivu.
Kwenye mechi ya Yanga.
Inahitaji utulivu.
Ndio.
Nikaangalia ile cabinet iliyokaa pale ya watendaji wa Yanga Afrika. Wanaitwa nini?
Watendaji.
Watendaji wa Yanga Afrika. Yaani hao ndio watendaji wa Yanga Afrika.
Kamati.
Kamati ile. Mimi kamati yenyewe ile inaweza kurudi nyuma kwanza kwa kamati ile.
Wewe ulivyoiona tu.
Kwa sababu pale nimemwona Ngai.
Hatari wewe mtu.
Gari kwanza anayotumia. Nimemwona Tarimba.
Abbas Tarimba.
Si umeelewa?
Ndio.
Nimemwona nani Mavunde.
Anthony Mavunde.
Nimemwona makamu wa rais. Nimeona rais mwenyewe. Alafu nikamkuta sasa Bigi mwenyewe. Wewe unanielewa lakini?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri tu.
Wale wameenda pale ili wakabidhiwe nini? Ubingwa. Bahati mbaya Simba akashinda kwa sababu walijua Simba hatashinda. Wakaondoka zao na magari yao. Wanaenda tena pale. Wale mabwana cabinet ile ukiangalia. Bwana labda sijui labda watoto. Ile cabinet ukiangalia ni cabinet ambayo iko kimkakati sana.
Unamaanisha?
Umeelewa? Ni cabinet ambayo unaona iko kimkakati kwa kuhitaji kitu.
Wana jambo lao.
Sasa hao watu hii cabinet imetembea miaka 5.
Udadadadeki.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa timu iwe mbovu, timu iwe nzuri, lazima ishinde. Na hakuna kipindi ambacho Yanga wana timu mbovu kama hii.
Msimu huu?
Lakini sasa wanashindeje?
Kama mmeshindwa kuwafunga.
Waje sasa wanashindeje? Wanapataje ubingwa? Na kurudisha sasa nyuma sasa. Umeona mechi ambayo Simba amepata goli la kusawazisha akiwa Zanzibar, ligi kuu. Goli amepata goli.
La kuongoza.
Huyu kipa anatoka anaenda kumgasi nani? Linesman upande wa pembeni. Na linesman anakubali kwamba sio goli. Simba anapotea hapo. Ndio kupotea kwenyewe.
Ndiyo.
Kupotea kunaanzia mbali ili uje kwenye hitimisho.
Ndio.
Sio unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Yule bwana anamshawishi yule linesman. Linesman anakataa goli halali. Imeisha hiyo. Simba kaacha pointi ngapi? Pointi 2.
Kaondoka na sare.
Kaondoka na sare. Watu wanaondoka hivyo.
Ndio.
Imeenda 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 Meja Isamuhyo.
Mnaongoza 2.
Tunaongoza 2.
Dakika 10.
Dakika 10. Jamaa amekuja amechomoa Simba anaacha pointi hiyo.
zote. Mbili tena mnaangusha.
Simba anakutana na Azam.
Kabisa.
Mtu anakuambia kabisa hivi, sitaki penalty hapa. Sitaki penalty. Yaani anakuambia live kabisa, macho yake anakuambia sitaki penalty hapa.
Nani alisema?
Simba. Yaani cheza mechi ya Azam na Simba. Ya ligi kuu. Ile duru ya kwanza. Simba anakosa pointi 3. Wenzako wale kemeti ile inatumia udhaifu wa mechi 2 tu. Wamemaliza kazi. Wewe shinda unavyoshinda. Ndio hiyo unayoiona sasa hivi.
Mechi
Mechi mbili tu. Hii ndio maana sasa tunavyohangaika sasa hivi. Hata ushinde zote huwezi kumfikia. Umeona mahesabu hayo?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunahitaji tupate cabinet kama wenzetu walionayo. Hiyo kidogo watu wataniona tofauti.
Mpate viongozi kama wa Yanga.
Tupate ile cabinet ya watendaji.
Viongozi sasa.
Bora watendaji ambao wao wakikaa sehemu wanaweza kukupa kitu.
Ndio. Kwanza wanatisha.
Bwana, hiyo tiki unataka uwe na akili sana lakini huwezi kunielewa. Yanga mwaka huu ni Yanga mbovu mno. Lakini aina ya utendaji walionayo wanachukua tena, wanataka kuchukua tena ubingwa.
Na hiyo cabinet ipo.
Ipo.
Kwa maana hiyo bingwa tayari.
Si nikaiona juzi pale uwanjani?
Imekaa mle.
Nikashtuka.
Kwanza magari wewe kuja nayo. Hakuna gari la milioni 100 unajua. Hawa watendaji nao kwambia mimi.
Hao watendaji tu.
Kwanza wanaringa. Umeona bwana, kwanza wanaringa, kwanza wanajisikia.
Wanaringa.
Na wanajua wanachofanya.
Na wana hela.
Bwana, si unanielewa eneo hilo?
Lakini nyie si mna magari, mnailiza, mnatamba nayo.
Sasa, ngoja sasa.
Ehe.
Sasa angalia cabinet hiyo.
Ehe.
Naipeleka sasa upande wetu.
Bwana, ehe.
Si umeelewa?
Ndio.
Naipeleka upande wetu.
Upande wenu sasa. Kwa upande wenu.
Kwa sababu wale mabwana ukiwaambia tu bwana tupe bwana mchezaji anatakiwa labda milioni 50. Mtu mmoja tu anajitolea pale.
Mtu mmoja anatoa hela. Kwenu
Kwa sababu ukimfuata Tarimba 50 anatoa.
anatoa.
Ukifuata Ngai anatoa.
Mavunda anatoa.
Mavunde anatoa.
Kwenu
Makamu anatoa. Si umeelewa? Nani yule anatoa, mwenyekiti anatoa, bado yule fogo wa juu pale mwisho.
Hapa ile jundo hapaongeleki.
Sasa yule bwana yule ana tabia moja ya sifa. Yeye hana maneno mengi.
Haongei sana.
Mike akipelekewa tu hivi anaangalia watu wako wapi, anaangalia anasema Yanga bingwa, huyo anaondoka zake.
Yanga maliza. Inawauma.
Tena kwa dharau kubwa.
Hebu irudie, irudie.
Safari umeona alivyohojiwa?
Anasema
Umeona safari alivyohojiwa? Safari alivyohojiwa kwa alivyosema kwa dharau.
Alisemaje?
Kaitoa mike pale watu wanahangaika. Basi kacheka kwa dharau pale, akaulizwa Yanga vipi? Yanga?
Yanga bingwa.
Si unaelewa?
Kwa upande wenu sasa.
Sisi kuna sehemu tunakwama.
Kwamba nyie hamna watu ambao wanaweza kutoa milioni 50 kaka.
Bado hujanielewa. Dunia leo haitaki kusema eti huyu mtu wa mpira. Dunia hiyo haitaki sasa hivi. Yaani dunia leo inakukataa.
Haitaki story tena.
Ukisema mimi mtu wa mpira, dunia haitaki.
Hatutaki tena.
Dunia sasa hivi inataka una pesa ili uendeshe mpira.
Mosi ana hela, tajiri kijana namba 1.
Bwana unanielewa bwana, wewe unanielewa. Dunia sasa hivi inataka inasemaje? Una pesa ili uendeshe mpira.
Hawataki bla bla.
Dunia leo haitaki kusema mimi nilikuwa mtu wa mpira.
Sasa
Haitaki. Inagoma kabisa. Haitaki kabisa. Eti nilikuwa, kwa sababu unaweza kuwa na mipango, lakini mipango bila hela bado haijawa mipango.
ai kabisa.
Sio, unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa mchungaji.
Kwa hiyo sisi tulichokosa hii miaka mitano, tulikosa watu wa aina hiyo, watendaji wa design hiyo.
Sawa sawa.
Sasa tunakoelekea sasa tunaenda katika msimu mwingine. Tukianza kupambana tena, yani tukajipamba sisi.
Kwamba nyinyi ni watu wa mpira.
Nyie sisi tunajipamba sisi na nini? Yanajirudia haya. Na wako kimya wale mabwana.
Kimya.
Wale mabwana utawakuta muda wa kukabidhiwa kombe, utakuta muda wa fainali, utakuta muda wa mwisho. Hivi una imani kwamba mwaka huu Simba ndo timu bora sana ilistahili kuchukua ubingwa? Makombe yote.
Msimu.
Simba ndo bora kabisa kwa kila kitu. Lakini tunazidiwa wapi ninachokwambia? Ndo eneo hilo.
Nyie watu wa mpira.
Sisi watu wa mpira, sisi tuna uzoefu. Dunia haitaki hayo mambo.
Nyie mmecheza robo finali nyingi.
Hii inataka sasa hivi, je, una kifuba? Mwaga kifuba kipo.
Lakini tajiri si wauma kuona magari ya kifahari.
Wamekuja na magari ya kifahari ya wakitegemea siku ile sisi tunaenda kufungwa na nani?
Rolls Royce.
Tunaenda kufungwa na Singida, ila watangaze ubingwa.
Kwani walikuja kwenye mechi yenu au ilikuwa ni mechi yao?
Ni mechi yao, ila wao kwa matazamio yao na Singida, walijua ile mechi na Singida kwamba Singida anaenda kuifunga Simba and then wanaenda kutangaza, ndio maana akamwalika tajiri akaja pale. Mimi bado naendelea kusema hivi, mpira ni dakika 90.
Ndio.
Lolote linaweza kutokea kwa sababu sisi tuna uzoefu. Tuna uzoefu, Simba ikiwa ya 4 ikawa bingwa, Simba ikawa ya pili ikawa bingwa. Kwa hiyo mimi sitashangaa kusikia tena Simba ni bingwa wa nchi hii.
Kesho.
Yeah.
Bwana, mnaiona inaweza kuwezekana? Mmeshindwa kumzuia nyinyi Young Africans na mkatoa naye sare michezo yote miwili. Akaja Azam kaambulia kipigo cha mabao 3. JKT ndo tumaini lenu. Mnahisi inawezekana ile mechi ya kwanza ilikula hamsa?
Mimi niwaambie, narudia tena. Mpira si kama watu wanaozungumza mdomoni. Mpira ni kitu ambacho kinachezwa hadharani. Mpira kinakuwa matokeo ambayo atakuwa huyataki.
Kabisa.
Umeona? Ndio shida mpira. Kwa hiyo mtu akitangaza kabla ya kuambia Yanga ni bingwa anakosea. Yanga bado hajawa bingwa. Kesho ndani ya dakika 90 baada ya mpira kwisha ndio unaweza kuzungumza kwamba Yanga ni bingwa. Ila kwa sasa hivi yoyote anaweza akachukua ubingwa kati ya Simba na Yanga. Yoyote mpaka mida hii.
Yeyote.
Yoyote. Kwa hiyo wao wanaojipa ubingwa mapema kabla mpira hujachezwa, hao sio watu wa mpira. Ni watu ambao wanaenda kufanya nini? Wao wanapiga ramli. Lakini mpira ni dakika 90. Mimi na uzoefu wa mambo hayo, ndio maana nasema mpira mpaka uchezwe. Huwezi ukaniambia Yanga ni bingwa wakati hajacheza mechi.
Sawa sawa.
Lazima kesho Yanga wacheze mechi na washinde, ndio watasema Yanga ni bingwa.
Sawa sawa.
Na wasiposhinda wakafungwa, bingwa ni Simba. Kwa hiyo bado huwezi kunishawishi ukaniambia kwamba Yanga ni bingwa, bado.
Sawa.
Nafasi Simba bado anayo.
Sawa. Mchungaji, Kama itatokea Young Africans atashinda rasmi, atatangaza kuwa ndio bingwa wa msimu huu 25 26. Tunakubaliana kwamba nyinyi Simba Sports mmechangia kwa mara nyingine tena mara ya tano mfululizo Young Africans kuwa ubingwa.
Kuna mapungufu, umeona?
Mnakubaliana?
Mapungufu yapo.
Ani nyinyi mnakubali? Wewe kama
Ndio mapungufu yapo. Mapungufu yapo ambayo yanajirudia. Sababu ukiangalia mfano kama mwaka jana tulikosa ubingwa kwa pointi 1, si ndio hivyo? Umeona? Mwaka huu kama ikitokea tumekosa ubingwa itakuwa ni pointi ngapi?
Mbili.
Pointi 2. Kwa hiyo kuna mapungufu ambayo yapo ambayo inabidi yafanyiwe nini?
Marekebisho.
Yafanyiwe kazi na marekebisho.
Mapungufu gani huyu mchungaji?
Kwa sababu ukiangalia sana hao wenzetu walituambia kwamba tutachukua ubingwa back to back miaka mingapi?
Mara 10 alisema Haji Sunday Manara.
Mara 10 mfululizo. Si umeelewa?
Ndio.
Na ukiangalia mpaka sasa hivi wamechukua back to back mara
Mara 5, mara 4 na wanaenda ya 5 mchungaji.
Kila taarifa usipuuze.
Kila
Taarifa usipuuze. Yaani kila taarifa unayopewa usipende kuipuuza.
unamaanisha nini?
Kwamba unaambiwa taarifa afu unapuuza, hiyo ni mbaya. Kila taarifa unayopewa itendeke, ifanyie kazi.
Sawa sawa.
Dangote.
Niambie baba.
Kwema.
Kwema kabisa mzee wa kazi.
Mbona kama mnaenda kulipoteza vile?
Tupoteze nini?
Eh?
Tupoteze nini?
Kwa umesalia kuchukua nini?
Tupoteze nini? Maana wananiambia kupoteza ubingwa ni ngumu.
Ubingwa.
Yaani kupoteza ubingwa ni ngumu sana. Sababu
Nalitaka na kesho lazima mpoteze.
kulitaka inawezekana kuwa wanaitaka. Na sisi hatuwezi kukubali kwamba tupoteze mechi. Tumetoka mbali kote ndugu yangu mpaka tumefika hapa je kupoteza mechi mwishoni kweli? Kama una kumbukumbu nakumbuka kabisa mara ya mwisho ubingwa mwaka jana, mechi ya mwisho ilikuwa nani kuamua maamuzi kuwa bingwa?
Alikuwa nani?
Mechi ilikuwa ya mwisho nani kuamua ubingwa?
Simba.
Hajakuwa Simba. Nilimfanya nini?
Ukamfunga.
Nilimfanya nini?
Ulimfunga.
Nilimpiga goli ngapi?
Moja.
Na refa kutoka wapi?
Ha?
Refa alitoka wapi?
Misri.
Alitoka Misri. Walimtoa wao, walimleta yenyewe hapa Nyerere. Walimleta wao, walisema wao kwamba wananunua sana Yanga, wakaenda kumchukua refa wakamleta hapa kutoka Misri. Ndio nikawapiga chuma mbili. Wamesahau. Sasa leo aje mtoto mdogo aje kunisumbua hapa Meja Jenerali kweli.
Kwani JKT haiwezekani kukufunga?
JKT. Inawezekana labda wakiungana na Simba, yani wachezaji wa Simba wale wengine waje huku nani na JKT waje kuchanganya wacheze.
Lakini wao wanasema iwe vipi, lakini Simba atabaki kuwa bingwa.
Haina
Unajua kwa nini? Ha?
Sasa
Wanasema wameandaa barua ile ambayo yaandalia na TFF bodi ya ligi kukubali kwamba lile la Zanzibar lilikuwa goli halali, wao watambatanisha na kupeleka kasi.
aha. Kwa hiyo kwamba ile barua ndio itafanya wao wapate ubingwa.
Yeah.
Sio kweli, yani barua haiwezi kufanya wao wapate ubingwa. Walitakiwa wapambane kwanza kutoka kutafuta barua. Yaani wanategemea barua wapate ubingwa. Basi washachelewa. Hapo sisi tushajipanga mapema sana. Yaani ile barua inawadanganya. Watakiwa wapambane. Wahakikisha wamfunga waliokutana naye na sisi kama wafeli, kama sisi tushindwe kumfunga tutakutana naye, kwa hiyo sisi tunafanyaje? Lakini ubingwa hatuwezi kukosa. Yaani ubingwa uko pale pale.
Kwa hiyo maandalizi ya kombe sasa yakoje?
Maandalizi ni makubwa sana ndugu yangu. Nikikwambia maandalizi ni makubwa sana. Tushayapanga mapema sana. Maana kesho tukishamaliza mechi yetu, tunatoka pale tunachukua gari kabisa, tunachukua kombe letu, tunapita mtaani, yaani tunapita mtaani. Mtaa kwa mtaa, inaitwa mtaa kwa mtaa.
Paredi linaanza siku ya kesho.
Nasemaje? Yaani parade inaanza siku ya kesho, mtaa kwa mtaa. Yenyewe watafurahi.
Ha? Kwa hiyo wanayanga mnasubiri ubingwa tu.
Yaani Yanga sasa nakusubiri ubingwa tu. Sio kusubiri ubingwa. Yaani hapo ubingwa sisi tushamaliza mapema tu.
Ha?
Hamna cha kusubiri. Yaani kesho ni kwenda kumalizia mechi yetu ya mwisho na kuchukua kombe letu na kuangalia maisha mengine.
Ha? Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Ha.